Shirika la maendeleo ya wanawake limewaonya wanachama wake dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuendeleza maslahi yao ya kisiasa huku nchi ikianza kuelekea katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza baada ya warsha ya siku nzima iliyofanyika mjini Machakos, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Machakos, Francisca Mutinda, aliwataka wanawake kujiepusha na shughuli zinazochochea ukosefu wa maadili na maovu mengine ya kijamii kwa manufaa ya kisiasa. Viongozi hao wanawake walitoa wito kwa wanasiasa kuonyesha busara na uwajibikaji katika shughuli zao za kisiasa, wakisisitiza kuwa wanawake ni kioo cha jamii na kuwa hawapaswi kutumiwa kuendeleza vitendo vinavyohujumu maadili na misingi ya kijamii.
Honorable Makau was expressing the kind of development that has been done by Honorable Wavinya, and according to his understanding and whatever he has explained to us today, he didn't mean an insult to Governor Wavinya. Yes. Don't insult one another. Yes. Come and even empower the women through the economic part of it, because when you empower them, you empower them socially. Yes. You are also empowering the youth. Yes. You are telling the youth to abuse their parents. Yes. You are telling our children not to respect us, because we are the voices of the children, including your children. Yes. We cannot wait to see our society decay just because we are using our powers as leaders. Yes. So we are calling the women of Machakos to refrain from social decay, moral decay. Yes. We don't want to hear that again. Yes. Let it be the last and the first and the...
Msako unaendelea.